Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. The word as issue. Takuletea kitu hapa inaita politic ya bunge ya wananchi Jacaranda. Hii bunge ya wananchi inaweza kuwa mahali popote. Kuna Jacaranda, kuna ingine town, kuna zingine unaweza weka area yenyu. Unaweza weka Central, unaweza weka Rift Valley, unaweza weka Nyanza, unaweza weka Coast, unaweza weka Wajir, unaweza weka Garissa, unaweza weka Mandera, unaweza weka Moyale, unaweza weka Kisumu, unaweza weka Homa Bay, unaweza weka Malindi, unaweza weka Kwale, unaweza weka hii Murang'a, Kangundo, Kiambu, kila mahali, Machakos, Tala, Kangundo, Salam, unaweza Kajiado, Narok, Seneti. Hii bunge wananchi si hii ya Jacaranda au ile ya Tao ndio inaweza fanywa. Unaweza fanya mahali popote. So kwa nini nataka kuleta hii mambo bunge wananchi hapa? Kuna hao vijana wako kwa bunge wananchi wanapinga serikali ya Ruto kulingana na matazamo yao, kulingana vile wanaona vitu haiendi vizuri. Kuna mmoja anaitwa Nur, kuna mmoja anaitwa Mosh, kuna mmoja anaitwa Kachagu nini Gaucho, na kuna wengine wako. So hawa vijana wameanza kushikwa shikwa, hawa vijana wameanza kubuliwa, hawa vijana wameanza kupigwa, hawa vijana wameanza kutishwa na hii serikali tu ya hii ya Ruto. Hao ndio walikuwa wanasema hawatatisha watu, hawatashika watu, hawatapiga watu, wanawaambia watu wajinga waliisha, ujinga iliisha Kenya. O, wajinga waliisha Kenya. Hii Jacaranda, bunge wananchi hawalipwi, ni kujitolea kwao kukuja kupiga siasa zao, kusupport agenda zao, kusupport mtu anataka. Hawalipwi, waitwi. Ni kama football. Kama wewe ni mtu wa football, ukimaliza kazi yako unaenda kucheza football na rafiki yako. Kama wewe ni mtu wa draft na rafiki yako, unakutana base yenu, unapiga draft. Kama wewe ni mtu wa kuwatch mpira, unakuja na group zenu, unaenda pale una watch mpira. Kama wewe ni mtu wa pombe, unakutana wapi? Kwa bar. Kama wewe ni mtu wa volleyball, unakutana wapi? Kwa kiwanja wa volleyball. Kama wewe ni mtu wa karate, unakutana wapi? Pale ya karate. So hawa vijana wamejitolea, kundi yao ni kundi ya siasa. Wanaenda kukutana pale, wanaongea siasa zao, wanatoa stress zao, wanatoa shida zao, wanatoa maneno zao, ndio wakuwe free. So sijui Ruto na maaskari zake na magoons zake wanawafuatilia nini? Ruto na wale walevi wake na wale wakora yake na wale walevi wake wanafuatia nini? Hivi ndio walikuwa wanafinya watu wakati wa Moi, Ruto na Gachagua. Hivi ndio walikuwa wanatumia watu Ruto na Moi 1992. Hivi ndio vile walikuwa wanatumia vijana 1992, Ruto na Ruto wakati ya Moi. Sasa hii anatumia hivi kupiga vijana, piga vijana wanapiga siasa zao, wapiga vijana wanapiga siasa zao. Kila mtu iko na klabu yake anapenda. Kuna wale wa klabu ya football, kuna wale klabu ya betting, kuna wale klabu ya draft, kuna wale klabu ya kusengenyana, kuna wale klabu ya kuwatch football, kuna wale klabu ya kucheza karate, kuna wale klabu ya kukaa tu. So hawa vijana, kuna wale klabu wa kuenda pombe. Hawa vijana wamesema klabu yao ni kupiga siasa. Ruto anawashika, anawafunga kwa cell, anatuma magoons wanaenda kupiga mtu kwa cell. Kama Mos amepigwa kwa cell, amepigwa uso umefura kama chapo, uso umefura kama mandazi, uso umefura kama cake. Amepigwa kwa cell na amefungwa na polisi. Cell nani naweza kupiga huko kama si polisi? Polisi wameenda nyumbani wakabadilisha nguo, wakakuja na nguo raia wakampiga pale. Wacha hiyo, wanaweza leta watu kutoka area kama Kiambu, kama Kajiado, akuje pige mtu pale, ndiye asijulikane anatoka area gani. So nyinyi pia bunge wananchi, Kwani intelligent people? Nyinyi bunge wananchi, kwani FBI? Nyinyi bunge wananchi, kwani CID? Kwani macho? Kwani rada? The way wanafanyia watu wenyu, the way nyinyi pia wafanyie wale ukipata moja. Ukipata moja, finya. Ukipata wawili, finya. Ukipata watano, finya, bila wanawafinya. Tit for tat ita fair game. Si nyinyi utakuwa unanyoroshwa, unapigwa, unadhulumiwa, unanyamaza. Hiyo ni ukumbafu. Hiyo ni ujinga. Nyinyi pia wanafanyia nyinyi pia fanyeni hivyo. Wacheni uoga. Usikuwe uoga kama mzee wenyu ambaye alishindwa kufunga mpira. Nyinyi kwani gangari, wakiwafinya wafinye. Wakitumia force, tumieni force. Yeah. Usibembelezane. Kukufa ni siku moja, kuzaliwa ni siku moja, kuishi ni muda. Juzi watu walikuwa wanaandamana, hani China wafukuzwe, biashara ya China ifungwe, kwa sababu ni kabila zao wanaandamana, wapigwe tear gas. Kwa sababu kabila yao na maandamano ujinga, wapigwe tear gas. Sio tabia kuandamana, wanafukuza China, biashara yao hataki. Si yao na wana China sahii, unaona. Kesho utakuwa Somalia, kesho kutwa utakuwa Wahindi, kesho ujao itakuwa nini? Nigeria. Hiyo inakuja itakuwa kabila nyingine. Si ilianza hivyo hivyo South Africa, kuwaokoa watu kwa sababu umekuja tunyang'anya biashara. Hao kwa nini wakushikwa? Kwa nini wakufungwa? Wanasema ni small business, lazima wasikize. Kumbafu. Na ni maandamano wameweka hao wenyewe kufukuza China hapo. Amerika wanashikana nao na Europe wanashikana nao, wanawaletea mambo ya usenge hapa, wanawaletea mambo ya kukulana nyuma hapa, wanawaletea mambo ya ushoga hapa, na wanawafuata tu. Alafu bunge wananchi, si Ruto kama uko na haja, uko na shida na bunge wananchi, siweke watu wenyu Eldoret, Elgeyo Marakwet, Baringo, Nakuru, Naivasha. Si waweke huko bunge wananchi, wale ambao nakusupport, walipe huko, wapige kelele huko, bila unafanya kazi mzuri. Wao waende waweke kwa Central, waweke Gatundu, waweke Kiambu, waweke area hizo hizo. So waweke bunge wananchi huko, si kuna vijana wanaweza ongea? Kwani lazima ukuje usumbuane na bunge wananchi hapa Nairobi? Wacha ufala bwana. Ulituambia wajinga waliisha Kenya, kumbe wewe ndio umebaki. Like the video, share the video, subscribe the channel. Hani Ruto ametoa magunzi zake, haende akate ile miti ambao iko hapo Jacaranda. Wale vijana wanapiga nini? Gunzu pale. Akate miti. Hasa miti umekosea nini? Kwani Ruto umekosa kazi? Watu wanauana Turkana, watu wanauana Baringo, watu wanauana Pokot, watu wanauana Samburu. Njaa inaua watu. Sio nguvu wanaweka hapo kata miti, siende upelekee watu mahindi huko. Upelekee watu chakula area hizo. Hizi maaskari unaweka hapa, sipeleke huko maaskari huko Turkana na Baringo na ni Pokot huko. Waue wale wanaiba mang'ombe huko. Ama polisi wamejaa tumbo hapa, tumbo imefura, matako nyuma, wamejaa mavi hapa, hata hawezi kimbia. Kazi yao ni kupiga watu tear gas hapa. Watu ambao wanapiga siasa yao bure, walipwi, wajaenda town, wako Jacaranda. Ruto wacha ufala. Kama kazi imekushinda sema. Ruto wacha ujinga. Kama maendeleo imekushinda kufanya, wacheni ujinga. Promise after promise na hakuna kitu umefanya.